KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ni protocol. Unapoongea BMT ni serikali. Serikali imeleta vigezo vyao ili tunani, lakini hii sio kwa Simba tu. Hii hata Yanga itawalamba, hata Yanga napo kimakosa. Umeelewa vizuri? Yanga ana mwenyekiti na BMT inamtambua mwenyekiti. Yanga ana rais. Kwa hata Yanga napo hapo kimakosa, Simba pia tupo kimakosa. Tunataka tuwe na mwenyekiti mmoja ambaye watu upande wa wanachama asimame, ndo mwenye nguvu. Yeye ndo mtu wa mwisho na kutoa maamuzi wa mwisho. Ndio BMT inavyotutaka.
BMT wako sahihi?
Kutokana na protocol zao za kiserikali, kama BMT si serikali. Kwa hiyo nisiposema ipo sahihi nitakuja kuhojiwa mimi, kwa nini ipo sehemu tujibu tuonyeshe usahihi gani? Si ndio? Kwa hiyo haiwezi serikali ikasema hivi, alafu sema hapo sahihi, hapo sahihi, hapo sahihi, hapo sahihi, na kuja kula pingu. Protocol zishatolewa, mnatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi. Inatakiwa Simba wafuate maelekezo.
Lakini nyinyi binafsi wanachama na mashabiki mlikuwa mnaridhishwa na huo namna ambavyo mlikuwa mnaendesha klabu?
Ngoja nikupe siri labda usiyojua. Wewe binti wewe, ngoja nikupe siri. Shabiki hapati hela kwenye timu. Shabiki anunuliwi nyumba kwenye timu, anatafuta furaha. Kama timu inapata mafanikio, hata kuwa na ubovu aina gani hautouona. Umeona Yanga ile? Yanga ina shida kibao, ina matatizo kibao, ina upigaji kibao. Kwa nini Yanga hawezi kuizungumza? Kutokana na nini? Na mafanikio. Sasa mimi hata kuniuliza haya kuwepo mwenyekiti kuto kuwepo, mimi siwezi kuona kwa sababu mimi sijafuata Simba kupata manufaa yoyote. Ila wapo hapo ndio watu wanatafuta thamani ya klabu ndio wanaona hizi protocol.
Mwenyekiti Clatous Magori, kuna kauli ambayo amenukuliwa akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya klabu wana tatizo la afya ya akili. Ili wewe unalizungumziaje?
Sisi.
Nyinyi mashabiki
Hadi sikilize.
Simba
Sisi mashabiki, sisi kina Mandala, sisi kina Dr. Mo, sisi tuliweka joining. Tukaanza kuambia uongozi wetu kuna vitu wabadilike. Kuna vitu vinaendelea ndani ya klabu hatuvielewi. Umeelewa vizuri eh? Kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tukashambuliwa sisi na mashabiki wenzetu. Tukaonekana sisi waasi. Tukaonekana sisi hatuipendi Simba. Matokeo yake leo mwenyekiti wa Simba anakuja kuyazungumza maneno ambayo tunazungumza sisi. Sisi tumesema, kusema kule tulitaka kuitengeneza Simba yetu, tushtuke wana Simba kwamba ndani ya uongozi wa Simba kuna vitu haviko sawa. Vitu vingapi tunaviona ndani ya Simba vinavuja? Na kweli kwa nini yani ukichunguza Yanga kila kitu anachokisema kina Ally Kamwe kinatokea? Kwa nini? Kuna nini ndani ya Simba? Kweli tulizungumza, mimi nilifika mbali. Watu tulifika mbali mpaka tukahamasishana. Watu wasinunue jezi. Watu wakahamasishana, tukaichukia Simba ilikuwa na vipande vipande. Na msifu sana Ahmed Ally. Na ndio kiongozi pekee wana Simba tunampenda na kumkubali, wanachama na mashabiki. Ahmed Ally, na tunataka viongozi design ile ya Ahmed Ally. Ndio mtu pekee ana uwezo wa kuitengeneza Simba na kuisimamisha. Nisikilize, Ahmed Ally katika upande wa uongozi, yeye ndio mtu pekee, cheo chake ni cha kawaida, lakini anatengeneza umoja wa Simba. Tulikata tamaa sisi mashabiki. Watu walikataa Simba yao. Watu walitaka hawataki chochote kuhusu Simba yao. Ahmed Ally kaja akaona wana Simba wamevunjika moyo, akaja na propaganda kuirudisha Simba iwe na umoja.
Kurudisha nguvu moja.
Huu umoja unauona sasa hivi kina Mandala, kina Godia, si kina Dr. Mosi, kina Agisimba, kina nani, wote wanaenda kuangalia Simba wao kununua jezi, wote wanasema timu si nini wote. Ahmed Ally, tunataka viongozi design hii. Na hapa namshauri Ahmed Ally, kama inawezekana akachukue fomu ya kugombea wenyekiti wa Simba. Mimi nampa kura yangu.
Ahmed Ally.
Nampa kura yangu mimi Ahmed Ally. Tunataka viongozi wa design ile wenye kujua thamani ya klabu, wenye kujua thamani ya mashabiki, wenye kujua thamani ya wanachama. Mimi nimetembea kwenye hamasa za Simba, kuna vitu nimeona, mimi nimeona. Hamasa ya juzi kuna kitu cha ajabu kimetokea ndani ya Simba. Sio kitu kizuri kukizungumza, lakini hakileti afya katika klabu yetu. Kuna kitu kinagombewa ambacho hakina mpango wote, hakina Ahmed Ally, mtu watu wakakaa pembeni. Kitu kibaya sana mnakwambia. Kitu kibaya sana kinakwambia tunaharibu klabu yetu.
Viongozi wa matawi, viongozi wa Simba, ndani ya Simba kuna vitu mnavyovifanya mnaharibu klabu, brand ya klabu hii Simba. Mashabiki wape mpaka sasa hivi wapo kwa wanachama hai, tupo tu mtaa, watu wapo tu mtaani. Hawana kadi. Kwa nini msitengeneze kadi? Simba ina shida gani? Kwa nini kila siku Simba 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 Simba? Simba ndio limekuwa chaka la kuja kupiga hela. Tubadilike wana Simba. Tubadilike.
Kuna haja ya kufumua huu uongozi ambao uliopo wote ili kuweka uongozi mpya ambao unaweza ukatimiza hayo ambayo mnayatamani.
Sio mimi, nisikilize, sio mimi. Kila mwana Simba anataka uongozi wote uondoke. Labda nikwambieni ukweli. Mnaambiwa viongozi, mnaambiwa ukweli. Kila mshabiki wa Simba na mwanachama uongozi ambao wanaotaka.
Kwa upande wa mashabiki
Wanachoogopa kwamba kuna limit, ukiongea unaonekana unatengwa, watu wanachokiogopa. Lakini hakuna shabiki au mwanachama anataka uongozi huu. Nakwambia mimi serious.
hakuna anayemtaka Mangungu.
Na Simba Day umeona Simba Day. Mangungu hajashika maiki, kuna mtu aliyosimama. Mimi si picha, mimi sinadanganya, mimi naonekana mbea muongo. Mimi si muongo. Simba Day uliokuwepo. Mangungu hajaja. Kashika maiki, watu walifanya nini? Picha tayari inaonekana. Hawana imani. Uongozi unaendeleshwa ueleweki, unaendeleshwa sijui matokeo yake magoli hiyo kaja kaongea. Kina Mandasa wanalopoka na miamko. Kina Mandasa na miamko, magoli huyo mwambieni ana miamko. Ongeeni ana miamko na yeye. Sisi tuna miamko.
Waseme na Magoli kama ana miemko.
Sisi tuna miamko. Mandala anaongea na miamko, analopoka lopoka, magoli sasa naye ana miamko. Huyo kaongea.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti kaongea. Unafiki ndani ya Simba. Mimi magrupu ya Simba mengi nimejitoa, nimeleft. Mwenyewe nimetoa kwa unafiki. Mimi kuna grupu nimechaloana na watu kwenye grupu aka nikaleft. Unafiki. Mtu ukiongea kwa na kumind. Ukiongea kwa na kumind, wana manufaa si kitu gani? Magoli ana muamko na yeye sasa. Sisi tuna miamko, Magoli ana miamko. Ya.
Nyinyi mashabiki mnaonekana ni nyinyi kugawanyika. Kuna nyinyi ambao mnawazungumzia wengine, ambao kuna wengine wanaoonekana wanatetea uongozi, na kuna nyinyi ambao mnaonekana mnapingana na uongozi.
Watetee sasa hivi, wapegeni maiki wakatetee.
Watetee.
Wapelekeni maiki wakatetee. Magoli sikaongea. Apeleka kabisa na Magoli sasa.
Wakazungumze chochote kuhusu Magoli.
Wakabishana naye abishe. Magoli sikaongea. Magoli hajaficha kitu shekhe. Kaongea wazi. Wakabishana naye za mpekeni maiki wapelekeni haya. Magoli kasema hivi semeni. Tusiishi kwa kumlinda mtu, tuishi kwa ajili ya klabu yetu, elimu, education of football. Sisi ni mashabiki. Hatupo kwa ajili ya faida ya timu.
Anasema CEO naye kaongezewa mkataba bila nyinyi kujua, wala bila viongozi wenzake hawana hiyo taarifa.
Propaganda hizo ndo tunazoongea sisi hizo ndani ya klabu. Ndio hivyo vitu ambavyo watu tunashindwa kuelewa. Hatukatai, nisikilize. Sisi tunamkubali Madam Zubeda. Tunamkubali sana. Labda niongelee ufupi. Labda rais anaweza akakubalika wa nchi. Tuongee labda rais yoyote anakubalika wa nchi. Watu wananchi wanamkubali. Lakini hata hawezi kukubali rais wa nchi ukae rais bila kupigiwa kura. Lazima protocol zifanye nini? Zifuatwe. Tunamkubali kwa Madam Zubeda. Lakini sio tu anasainishwa bila protocol kufanya nini? Kufuatwa. Tunakosea. Tunakosea.
Kuna hili la mkutano siku ya Jumapili kutakuwa kuna mkutano mkuu wa mwaka, lakini pia hiyo siku mtakuwa kuna mechi muhimu dhidi ya Stade Malien kule ugenini. Kuna ambao wanajaribu kuwaza siku ya mechi, lakini pia siku ya mkutano ndio hiyo hiyo. Ni kama watu wamegawanyika, ni kama vile timu imetelekezwa.
Wewe unashindwa kuelewa. Timu ishaenda. Timu ina makocha. Timu ina watu viongozi wameenda. Mkutano kunafanyika tunachagua kwa ajili ya viongozi. Basi.
Kwa hiyo ile halina tatizo.
Haina shida, haina shida. Tutajuana mkutano kwenye mkutano.
Mtajuana huko.
Huko huko kwenye mkutano. Tutajuana huko huko.
Si kuna baadhi ya viongozi ambao wanatakiwa muhimu waende kwenye mechi, lakini muhimu takina wawepo kwenye mkutano.
Muhimu tayari kashaenda Ahmed Ally. Yupo.
Peke yake ndio muhimu kwenye mechi.
Kwani akiwepo Ahmed Ally kuna shida gani?
Hakuna shida.
No problem. Akiwepo Patrick Lomam pale haina shida. Meneja mkuu wa Simba Sports Ahmed Ally, wengine tutakaa kwenye mkutano, maisha yanaendelea.
Mwenyekiti Mangungu sio muhimu kwenye timu.
Kwani mwenyekiti hata akienda asipoenda, mwenyekiti ana majukumu yake mengine. Mwenyekiti sio kocha. Msichanganye kazi. Yeye ana majukumu yake mengine. Yeah.
Mnamtaka sana awepo kwenye mkutano, sio kwenye mechi.
Ndio maana nakwambiaje mwenyekiti ana majukumu yake mengine.
Ya mkutano.
Yeah.
Sawa, shukrani.
Nashukuru.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.